Asifiwe. Wale ndugu zangu mko pale mbele, Bwana awabariki sana, Bwana awabariki sana. Baada ya hayo mnayoyafanya, ninyi ndiyo mtakuwa wa kwanza kati la kundi la kwanza kwa ajili ya kubatizwa, na mtampokea Yesu na maisha yenu yatabadilika, na mtaishi maisha ya raha, maisha ambayo ni maisha ya kumuinua Yesu, maisha yasiyokuwa wasiwasi. Kuna maisha yaliyo ya wasiwasi, lakini kuna maisha yasiyokuwa wasiwasi. Nataka niwaambie jioni ya leo ya kwamba tunaendelea kubarikiwa na tunaendelea kufurahikia uwepo wa Bwana katika viwanja hivi vya White House. Hapa katika maeneo haya tunaendelea kufurahikia. Mimi ni kama vile nimekuwa nikisema ya kwamba katika jioni ya leo Bwana anaenda kukubariki. Yaani katika jioni ya leo, kwa jina tukufu la Yesu, kwa jina kubwa la Yesu, wana wa Mungu watabadilika. Na ndio maana tuko hapa ili Bwana akaweze kukupatia nafasi ya kuweza kufurahikia maisha, kaishi na amani. Usiishi kama mtu aliyelaaniwa, lakini ukaishi maisha ya kuweza kumtukuza muumba wako. Nashukuru sana waimbaji kwa wimbo mzuri, Bwana awabariki, na pia mnenaji aliyetoka wa Family Life, Mwinjilisti Mwangi, ambaye anataka kutuambia kuwa sisi tulitoka kwa mikono ya Bwana. Kwa hivyo sisi sio watu wa kudhalilishwa, tulitoka kwenye mikono ya Muumbaji, tulitoka kwa mikono ya Mungu mwenyewe aliye na mamlaka na nguvu. Kwa hivyo hatuna wasiwasi, tunajua tulikosa njia kwa sababu nyingi tu zilifanya tukakosa njia. Lakini leo hii ninaomba kwa neema ya Mungu tukakubali kurudi kwenye njia. Nitafanya maombi maalumu leo. Nitaomba maombi maalum kwa ajili yako. Na nataka uamini na kuomba na kuombea uamini ya kwamba hitaji lako Bwana hatalishughulikia. Hitaji lako Bwana hatalishughulikia. Kwa hivyo kuwa na imani hiyo. Kuwa na imani kwamba Bwana amesema tunapoomba lolote kwa jina lake, maana hatuombi kwa ubinafsi, tunaomba kwa ajili maisha yetu yanapokuwa mazuri, Bwana hanatukuka. Kwa hivyo ninawakaribisha sana katika kipindi cha leo. Ninawakaribisha sana tena sana kwenye kipindi cha siku ya leo. Siku ya kwanza tukajifundisha kukosa njia ya uzima. Na siku ya pili tukaona waliotoka kwa njia ya uzima, waliotoka katika njia ya uzima, maisha yao yalikwendaje? Maisha ya watu waliotoka kwenye njia. Yaani nikawaelezea kwamba kuna njia mbili, moja ya baraka, nyingine ya laana, moja ya uzima, nyingine ya mauti. Na hivi leo tunaendelea na tulipoona wale waliotoka kwenye njia ya uzima, kama vile Samsoni aling'olewa macho akawa hawezi kuona tena, na mwisho wake alikufa kifo cha aibu. Akafa kifo cha aibu kwa sababu alikosa njia. Njia Mungu aliyompangia kumwelekeza katika njia hiyo, njia ya ufanisi, njia ya kuikomboa taifa, akakosea. Kuna watu ambao Mungu alipanga wakaweze kuwa ni viongozi wakubwa, lakini kwa kuikosa njia ndiposa tukakuwa katika hali isiyompendeza Mungu. Lakini Bwana anatuita. Bwana anatuita, Bwana anatuita, anakuita wewe, anakuita wewe mkaaji wa maeneo haya.
Ni maisha gani umeishi? Ni maisha gani unaishi? Unayafurahia maisha yale unaoyaishi? Ama unasema mimi nina msongo, wacha nikaweze kubugia kitu fulani ili kikanisuie nisiwasewase. Lakini fahamu hivi, mawazo unapokunywa labda mvinyo, baada ya mvinyo kukuishia, mawazo yale yale yatakurudia. Yaani nakuambia kwamba yaani tiba ya mawazo yako sio kitu kingine, sio hiyo kubugia. Lakini fahamu hivi kwamba tiba yake ni lile jiwe kuu la pembeni, yaani jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waasi, lakini sasa hivi limekuwa ndio jiwe kuu la pembeni. Huyo ni Yesu ambaye Waislamu wanasema yeye ni alama ya kiyama, ya kuwa kimeanza kutufikiria, kimeanza kutufikia. Yaani Yesu huyo ndiye tumaini letu. Ninataka kuwatangazia wenye vitongoji hivi vya uwanja huu wa White House ya kwamba mliyemkataa, ambaye yule ambaye watu waliomkataa, yule ambaye labda tulikosea tukakosea njia, basi huyo huyo, oh haleluya, huyo huyo ndiye tumaini lako, huyo huyo ndiye ushindi wako, huyo huyo ndiye uponyaji, ndiye uponyaji wako. Mimi ombi langu jioni ya leo, ninataka nikuambie mpendwa, kwa neema ya Yesu, kwa utukufu wa Yesu, Yesu anayeokoa, anatakaye kubali kumshika huyo Yesu, ana matumaini ya sasa na matumaini ya baadaye. Ana matumaini kwa ajili ya watoto wake na wajukuu. Ana matumaini kwa majirani. Ana matumaini, ana matumaini, anaishi maisha ambayo ni ya kupendeza, ni maisha ambayo Bwana hatakupa kibali. Jamani, kabla sijaendelea sana, ninaomba mahali ulipo, kwa sababu tunamtukuza Mungu aliye juu, tusimame tupate maombi, maana tunamtukuza hivi. Tunaposimama tunamtambua, tuna appreciate kama vile ambavyo mnenaji amesema, yaani tuna appreciate, tunashukuru. Na hivyo basi hata ninyi nisimameni, wale ndugu zangu mlioko hapa, simama tu kwa neema ya Mungu. Na kusimama hivyo ni kumheshimu Mungu. Asante sana. Asante kwa vile mumesimama. Bwana hawabariki sana. Nataka tufunge macho kwa kumheshimu tu Mungu. Alafu nami nitaomba tu kwa maombi mafupi ili nawe pia ubarikiwe katika kipindi hiki. Na wale wanaotoka kwa nyumba zao, Bwana awabariki sana. Bwana akawaneemeshe na baraka nyingi kwenye mkutano huu, maana mkutano huu ni wenu. Basi na tunaomba. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tusiishi Bwana maisha yasiyokupendeza. Tusiishi maisha Bwana yanayofanya sisi tukadhalilishe jina lako. Tunaomba Kristo tukaishi maisha ya kukuinua. Tusaidie Bwana tukaishi maisha ambayo sio ya kuombaomba kila wakati. Tusiishi maisha ambayo ni ya watu kutuona wanaona kama sisi sio watu. Tunaomba Kristo wasituone kama ni wezi, wasituone kama wachawi, wasituone, yani tuishi maisha mazuri ya kupendeza kwa utukufu wa jina lako. Hatujafurahia maisha tunayoyaishi, ndiposa Bwana tunakuita ukatubadilishe, tukamshike Yesu mwenye jina kubwa, tukamshike Yesu aliye tumaini la vizazi vyote. Katika jina la Yesu, waliosimama, wanaojinyenyekesha kulisikia neno hili, kawabariki, kawabariki na kawabariki tena kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Asante sana, asante sana.
Asante sana. Siku ya leo ni siku ya ajabu sana. Yaani hata mbingu nayo pia leo Mungu amesema neno litatangazwa hapa. Yaani hata Mungu, jinsi unavyoangalia mandhari yalivyo, jinsi unavyoona hata jua linavyoendelea linapendeza, ni kwamba kila mmoja anayesimama kwenye viwanja ambavyo vimetakaswa na Mungu wa mbinguni, Bwana hatamuonekania, Bwana atamshukia na baraka zake zitamshukia pole pole, gradually, na hatimaye utakuwa mshindi na hatimaye utamuona Yesu. Somo letu kuu linasema kusiba njia zako kwa miba. Na usijui kama umewahi sikia neno hilo, la ajabu sana. Yaani unaweza, yani kusiba njia zako kwa miba. Yaani neno hili ni la ajabu sana. Nataka usikie. Yaani mtu anaweza akasiba njia yake, njia ya kwenda. Kama ukisiba njia yako na miba, utapitaje? Utakwendaje safari yako kafikie malengo yako ikiwa njia yako, barabara yako imesibwa na miba? Yaani njia yako inaweza ikasibwa na miba. Yaani wewe mwenyewe kwa maamuzi yako wewe mwenyewe ukasiba njia yako na miba. Nataka uelewe vizuri. Yaani hivi mimi Pastor Julius Mwaniki ninaweza kusiba njia yangu, Mungu wangu nisibe njia ya mafanikio yangu na miba. Ni namna gani naweza kufanya jambo hilo? Tawasomea haya kidogo ili mkalielewe neno hili. Neno la ajabu sana. Neno la ajabu sana msikilizaji. Yaani hivi ninaweza kusiba njia yangu. Ninaomba Mungu anisaidie, anifungue macho ili nikamuombe Mungu anisibulie njia yangu, akaniondolee miba kwenye njia yangu. Maana miba ikiwa kwenye njia yangu mimi mzazi, mtoto wangu je? Na mchukuu wangu je? Na watu ndugu zangu itakuwa namna gani? Wazazi wangu watakuwa namna gani? Ambao labda wananitegemea mimi. Napenda sana nisome kitabu cha mtu anayeitwa nabii anayeitwa Hosea. Nataka nisome kitabu cha Hosea, lakini kabla sijasoma kitabu cha Hosea na kabla ya kusoma kitabu cha Hosea, nataka nimsome Ayubu 28 haya 7. Napenda sana neno la Mungu. Sikia vile linalosema, neno la ajabu sana. Inasema hivi: njia ile hapana ndege mkali aijuaye, wala jicho la tai halijaiona. Hamjaelewa? Ngoja niwasomee tena mfurahikie uondo huo. Njia ile hapana ndege mkali aijuaye, wala jicho la tai halichaiona. Nataka nikuambie kuna njia hujawahi ona kwenye maisha. Kuna njia ambayo, njia hiyo ambayo hujaiona. Ninaomba Mungu akusibue masikio, akusibue macho yako, ayafungue macho yako ili ukaone njia hiyo. Ni njia ya ushindi kabisa, ni njia ya amani kabisa. Haleluya! Bwana kasibue njia, Bwana kaiondoe miba kwenye njia ili nikaone vyema, ili Bwana njia hiyo ambayo hata tai aliye na uwezo wa kuangalia bahari na kuona samaki na kuja na mbio na kuichukua, lakini kuna njia hajaiona na kuna njia mkaaji wa maeneo haya hajaona. Yesu wangu, nisaidie hawa watu ili wakaione, maana hii sauti ni sauti yako. Hosea 2 haya yake ya 6. Nataka nikusomee kitabu cha Hosea, kitabu cha Hosea, Hosea fungu lake sura yake ni ya 2 na haya yake ya 6. Sikia ili usije ukasema ya kwamba huyu mnenaji huyu anatoa maneno wapi haya anayoyasema huyu. Huyu naye anatoa maneno wapi?
Nataka nikusomee ili usikie kwa jina la Yesu. Aya 6 inasema, basi kwa ajili ya hayo, angalia, nitaiziba njia yako kwa miba, nami nitafanya kitalu juu yake, asipate kuyaona mapito yake. Yaani Mungu hatafanya kitalu juu ya hiyo njia, ili akifanya kitalu juu ya hiyo njia, ili wewe usipate kuyaona mapito yako. Ukikosa kuyaona mapito yako, utajikwaa, utaingia kwenye shimo refu, kwa sababu hauoni. Yaani kwa sababu mahali unapokanyaga utakanyaga kwenye miba. Bwana anasema tasiba. Sasa nisiulize swali wasikilizaji, kwa nini Mungu aseme maneno haya ya kwamba atasiba njia yako ili njia yako ikawe na miba, na miba hiyo ikiwemo pale, ili wewe ukawe na jukwaa, ili wewe usiendelee, ili ukianza biashara visiendelee. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani mpendwa? Na nina imani ya kwamba tulisoma na ninyi kitabu cha Samueli wa kwanza 15 haya 26 iliyokuwa inasema, kwa sababu Sauli halilikataa neno la Mungu, kwa sababu sio Samueli bali ni Sauli. Sauli halilikataa neno la Mungu, na kwa vile alilikataa neno la Mungu, na Mungu naye akamkataa, na Mungu naye akasiba njia yake na miba. Na kwa hivyo basi, wakati ambapo alipohitaji ulinzi akakosa ulinzi, akakimbilia kule waganga, akakimbilia watu wanaomdanganya. Madanganyo yakakuwa ndiyo dawa, ndiyo kitu cha kusikia. Jamani, maneno ya Biblia hayo. Yaani unaweza ukasiba njia yako na miba kwa sababu umelikataa neno la Mungu. Tuliangalia Samsoni, kitabu cha Waamuzi 16 haya yake 21. Kitabu cha Samsoni 16 aya yake 21. Wakamuoa macho, wakamweka asage ngano kwenye gereza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Wale marafiki zangu walioko pale, naomba yule ambaye ameweka muziki arudishe chini kidogo. Kwa neema ya Mungu muinue Yesu kwanza, ndiyo na wewe hatakubariki mara ya pili. Muinue Yesu kwanza. Nataka niwaambie kitu jamani, neno hili wengi wamelikataa na wengine wamesiba masikio yake wasisikie, kwa sababu Ibilisi hafurahiki neno hili linapotangazwa. Usiruhusu shetani aweze kuzuia ili usisikie neno lake. Nataka nikuambie jambo lingine. Samsoni alilikataa neno la Mungu. Kwanza Mungu alisema ya kwamba yeye hazijitie najisi na wanawake wanaopembeleza. Akamwambia wanawake wanaobembeleza watakupoteza, wanawake ubembeleza. Samsoni hakapembelezwa na wanawake. Wanawake waliompembelezwa wakafanya akajitia najisi. Nakwambia unaweza ukajitia najisi. Kuna wanaume wanaopembeleza wanaweza kukufanya wewe mama ukawa najisi. Yaani Samsoni akasiba njia zake kwa miba, na hivyo Samsoni hali yake ilikwenda segemnege, yaani hali ya maisha yake ikawa ni njia isiyopendeza. Samsoni aliyekuwa na nguvu, Samsoni Mungu akamwambia usishike jambo lolote, usishike msoga kwa sababu utakutia najisi. Na ndiposa unamuona amesika ule mfupa wa punda ambao uliokuwa na asali ndani yake, akajitia najisi. Nataka nikuambie, unapolikataa neno la Mungu, unapokataa mashauri ya Mungu, Utashiba njia zako na miba. Kuna watu wengine tukimaliza mkutano huu watatoka na baraka sana, lakini wale waliokataa kulisikia neno la Mungu, nataka nikuambie sio habari njema, na hiyo ni sauti ya Mungu, sio sauti ya Mwaniki. Kitabu cha Methali 2 haya yake ya 13. Kitabu cha Methali ni kitabu cha ajabu sana. Kitabu cha Methali sura yake, kitabu cha Methali, Methali sura yake ni kitabu cha Methali, nitasoma 2 haya yake ya 13. Maandiko yanasema, nami nitasoma kwa jina la Yesu ninayemtangaza hapa. Watu wasiachao njia za unyovu ili kusiendea njia za giza, wafurahio kutenda mabaya, wapendezwao na upotoe wa uovu, waliopotoka katika njia zao, walio wakaidi katika mapito yao. Jamani, maneno ya ajabu sana. Yaani unaweza ukawa mkaidi. Yaani kuna watu duniani hawamheshimu hata Mungu wa mbinguni. Hao Biblia inawaita ni wakaidi. Yaani hata sauti ya Mungu inayokuita kwa upole, inayokuita kwa unyenyekevu, yaani inakuelekeza ikutoe kwenye mahali palipo kwenye viwango vya chini, kwenye viwango vya kudharauliwa na kuweka kwenye viwango vya juu. Lakini kuna watu wengine ni wakaidi. Alafu ndio wanasema vile ambavyo andiko linalosema hapa, fungu linasema katika aya ya 13, watu wasiachao njia za unyovu ili kusiendea njia za giza. Ni maamuzi yako kuishi jinsi ulivyo, ni maamuzi yako, kwa sababu ulikataa sauti ya wazazi wako, kwa sababu ulikataa sauti ya Mungu. We mama, ninaongea na wewe, nisikie, ni sauti ya Mungu hiyo. Ukikataa sauti ya Mungu, na wewe baba ukikataa sauti ya Mungu, utaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Lakini kuna watu wengine nimekaa na nimeona, nimependezwa sana na wao. Yaani wanaheshimu Mungu mpaka wanaheshimu na watu wa Mungu. Nataka niwatangazie, mtabarikiwa kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaheshimu watu wa Mungu. Kuna watu wanaheshimu Mungu kabisa kwa jina la Yesu. Nataka nikuambie hivi, unapomheshimu Mungu utaliheshimu neno lake, na maneno yake utayatii, na maneno yake utayasikia, ili kusiondoa, ili miba ikaondolewe kwenye njia zako, ili nawe ukaishi vizuri. Jamani, kuna watu wanapenda kusiendea njia za giza, watu wasiachao njia za unyovu, ili kusiendea njia za giza. Kitabu cha Methali 2 haya 19. Kitabu cha Methali 2 haya yake ya 19. Sikia. Katika hao wamwende hao hawarudi hata mmoja, wala hawasifikirii njia za uzima. Wamwende hao. Unajua Biblia inataja mwanamke. Huyu ni mwanamke. By the way, I'm giving you the background ya neno hili. Anasema wale wamwendeao huyo mwanamke wakatoroka nyumba zao, wakaenda kutafuta wanawake kule Likoni na maeneo mengine ya vitongoji vya mji wa Ukunda. Sikia, wenye vitongoji vya Kwale na Mombasa yote, sikia, wamuendeao huyo mwanamke ameua wanaume wengi. Hayo mambo sitaki kuyasema sana kwa sababu mwinjilisti wetu yuko hapa, Joseph Mwangi hatayaeleza zaidi. Wamuendeao mwanamke huyo, walipolikataa neno la Mungu la uzima, wakamuendea huyo mwanamke, hawatarudi. Ngoja nirudie tena. Unajua nikisoma haraka haraka huenda usipate, lakini nataka nirudie tena usikie. Katika hao wamwendeao harudi hata mmoja, Wala hawasifikirii njia za uzima. Kuna watu wameacha watoto wao wanalia. Kuna watu wameacha wake zao wanalia, lakini huko wanatembea kwa kila miji ya watu ili kutafuta wanawake wanaowanasa. Mwisho hamtarudi, hamtarudi msipomrudia Mungu. Yaani hivi sasa ninapoongea, tunaongea na kila mmoja anayesikia hapa ya kwamba kama umekosea mahali, Bwana anakosema rudi, ili Mungu asibue njia zako zenye miba, ili Mungu asibue njia zako zenye miba. Uaminifu namba moja, uaminifu namba moja. Kuwa mwaminifu ni jambo lenye uzima. Jamani, nataka niseme, nataka niongee kuhusu mtu mmoja ambaye anaitwa Kaini. Kaini alikuwa kwenye miguu ya Adamu. Adam ndiye aliyekuwa kiumbe cha kwanza. Adamu na Hawa walikuwa ni viumbe vya kwanza. Kitabu cha Mwanzo, sikia. Huyu ambaye anayeitwa Kain, kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Nataka usikie ili msije mkasema Pastor Mwaniki anaongea maneno yake. Sikia Mungu anasema yeye mwenyewe katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 na haya yake ni kuanzia haya 4. Kuna mtu ambaye yani Adamu alimzaa mtoto wake wa kwanza anaitwa Kaini. Kaini ndiye anayetajwa sana. Ninamsema Kaini alikuwa ni mtoto ambaye wasasi walimwangalia kama mtoto wa matumaini. Kaini huyo. Kaini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amefundishwa kama vile Mungu alivyokuwa amemfundisha Adamu afundishe watoto wake. Akaambia Kaini, sikia Kaini, fuata njia hii upate uzima. Akamwambia Kaini, fuata njia hii upate uzima. Kaini akafundishwa hata namna ya kutoa saka na sadaka kwa Mungu. Akamwambia toa moyo wako kwanza, sadaka hata si ya kwanza, toa moyo wako kwa... Yaani Kaini alifunzwa. Yaani hamna kitu Kaini alikosea hakakikosa kukipata. Lakini ngoja nikusomee anasemaje Kaini huyu. Kitabu ya Mwanzo sura ya 4 haya yake ni ya 4, inasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Haya 5. Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Sikia, Bwana sasa ikafika wakati wa kumpelekea Mungu sadaka. Kaini akapeleka mazao, maana yeye alikuwa mkulima. Habili akampelekea Mungu wake sadaka za wanyama, maana alikuwa ni mfugaji. Akapeleka sadaka yake, nafikiri alimpelekea kondoo mnono mkubwa vizuri, yaani kati ya kondoo nyingi akatoa moja. Na hivyo Mungu ndivyo alivyoagiza. Alipopeleka Habili sadaka yake ikapokelewa. Sadaka ya Kaini ya Habili ikapokelewa. Lakini sadaka ya Habili haikupokelewa kwa sababu Kaini hakulisikia agizo la Mungu na hakufuata masharti ya Mungu. Hivi sasa tumefikia watu karibu watatu wanne ambao walilikataa neno la Mungu. Wa kwanza alikuwa Sauli, wa pili tukamwona Samsoni, mwingine jana tulimuona Gehazi, na hivi sasa tumemuona Kaini. Nataka usikie hivi, usiende kumlaumu Mungu kwa matatizo yako. Usiende kulaumu jirani wala mzazi kwa matatizo yako. Ni kwa sababu ulimkataa Mungu, kakataa sauti ya Mungu. Hivi walio hapa kwenye viwanja hivi, kama tutapotea ni uchaguzi wetu. Kama tutapotea na nyumba zetu ni uchaguzi wetu. Nao sikia, nataka nikumalizie Ili usikie uondo huu vizuri. Ni nini kilitokea katika haya inayofuata? Ni nini kilitokea? Yaani uso wake ukakunjamana. Aya 6. Aya 6 inasema Bwana akamwambia Kaini. Yaani Mungu alikuwa anaongea direct na Kaini, akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya, watu wa Mungu. Yaani dhambi inakuotea mpendwa, dhambi inakuotea na inataka kukumaliza, lakini inakuambia mpendwa, hiyo dhambi inayokuotea, hiyo dhambi inayokuotea kaishinde kwa jina la Yesu. Kama ni tamaa ya wanawake, kaishinde kwa jina la Yesu. Kama ni tamaa ya pombe, kaishinde kwa jina la Yesu. By the way, hata wale ambao mnakunywa, kunywa kidogo, anza na kidogo kidogo, halafu ukimwambia Mungu nisaidie nikaishinde. Kunywa kidogo kidogo, halafu kamwambie Mungu nikaishinde. Hata wale mnaokunywa miraa, mwambie Mungu nikakule kamiraa kadogo kadogo, mwisho nikamalize, nikaachane nayo. Haleluya, watu wa Mungu. Ninajua kuna watu wakati mwingine mimi ninapokuwa nikitembea hivi, ninakwenda Kwale, ninakwenda Mombasa, niko na gari langu ninapita hivi, nakuta vijana wanabugia hiyo na hiyo miraa, ananiambia jamani simama. Jamaa mmoja akaniambia hivi, nilipombeba akaniambia hivi, nikamwambia kijana, mbona unaonekana kama unalewa sana? Na hiyo ni nini unakula? Akaniambia mimi nakutaka nikwambie, mimi hata si miraa tu na hata sio pombe tu, mimi nakula hata miraa, hata bangi yenyewe naifuta sana. Aliniambia unga, sijui ni unga ya ngano, lakini nafikiri si ya ngano. Naambia mimi nakula hiyo maunga yamenisumbua, nimetamani kuacha. Ndio nikakuja gundua kumbe kuna watu wanakunywa pombe lakini si kupenda kwao. Kuna watu wanafuta sigara si kupenda kwao. Kuna watu wameishi maisha mabaya si kupenda kwao. Jibu lipo. Haleluya. Yesu ambaye ndiye tumaini la visasi vyote ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Hata Waislamu wameutambua Yesu. Haleluya. Ndio maana wanasema Isa ndiye alama ya kiyama. Nataka nikuambie hivyo, Isa mwana wa Mariamu ni alama ya kiyama. Yaani tumaini letu ni habari njema, ni sauti ya Mungu, ni kuisikia sauti ya Mungu ili tutoke kwenye njia ya upotevuni tukakwende kwenye njia salama. Nataka nikuombee mpendwa, ili ukaiache hayo maneno. Utaacha pole pole, acha kula kidogo kidogo, ukienda ukiacha, kula kidogo kidogo, ukienda ukiacha. Na muombe Mungu kila asubuhi, mwambie Mungu, niko kwenye matatizo makubwa, niondoe kwenye matatizo haya. Unajua mimi sijamaliza kitabu cha Mwanzo bado. Huyu Kaini lazima tumseme vizuri, ndio tukimumalizia tuwe tumepata kitu. Katika haya 8, Kaini akamwambia Habili nduguye. Yaani kwanza Mungu anamwambia dhambi imekuotea, itakumaliza. Mwanamke huyu anaweza mwisho akakumaliza. Unaweza ukafa bila kula chakula kwa sababu vitu fulani ulivyovipenda vimekubeba ukawa kwenye gereza, ukawa ni mfungwa wa kujifunga wewe mwenyewe. Kila asubuhi unafikiria kwa nyumba ya pombe, kila asubuhi unafikiria kwa nyumba ya sijui ni ya Mariamu, sijui ni ya Fatuma, sijui ni nyumba ya nani, lakini unajua wewe, yani unapelekwa huko kwa sababu naye unajua kuna kitu kingine wanaofanya watu wengine, kuna mambo yanayofanyika ya kipepo, na Mungu asipokuondoa kwenye hali ya kipepo hiyo, kila asubuhi usipoenda huko hakuna mahali pengine utaenda. Mimi ninaomba Bwana watoe kwenye maisha hayo. Haya 8 nasema, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamuinukia Habili, akafanya nini? Akamuua nduguye. Kuna kitu nataka nikuambie, usipojizuia kwa mambo fulani, hata hasira. Unaona hii hasira tulio nayo, mtu anapiga mtoto na hasira, anapiga mtoto mpaka mtu aliye wa kando ambaye si mtoto wake anasituka. Ni hasira, hasira inaua. Na pia haya maneno ninayowaambia tusipoyaacha, mwisho yatatupeleka kubaya. Hata hasira inaweza ikakufanya ukaua mtu. Na ukisaua mtu utakuwa kwenye gereza, na gereza ina mambo maofu mengine, ukiwa ndani ndio utajua. Oh, haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe kule. Haleluya, watu wa Mungu. Sioni mkiinua mikono, sijui kama mna raha ama mna raha. Inua tu mkono juu. Huo mkono ni kumwambia Mungu nionee huruma. Na usikia, nataka usikie vizuri. Yaani Mungu alimwambia Habili sikia, akamwambia Kaini sikia. Usipoishinda hiyo dhambi imekuotea nayo itakumaliza. Mwisho wake akashindwa, akakosa kuishinda hiyo tamaa na tabia ile mbaya. Bwana Yesu Mungu akamwambia ukitenda mema utakubalika na usiwe na hasira. Mungu akamkanya katika aya 7. Lakini Habili bado akawa na hasira kwa ndugu yake. Akamwambia kwa upole, na hakujua kama alikuwa amepanga kumuua. Akamwambia twende uwanjani. Kumbe kule uwanjani akaenda akamuinukia Habili akamuua. Lakini alipomuua, sikia vile Mungu anamwambia, ndio ufahamu ya kwamba maneno ya Mungu anayoyasema hata kwenye viwanja hivi hayatapita kamwe, lazima yatatimia. Maneno Mungu anayoyasema hapa hayatapita. Sikia. Kitabu kinasema hivi. Kitabu kinasema hivi katika haya ya 9, Bwana akamwambia Kaini. Unajua Mungu alijua amemuua mtoto ndugu yake. Akamwambia hivi, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema huyo Kaini kwa ujeuri. Sikia vile anavyomjibu. Akasema, sijui mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Anamjibu Mungu kwa ukaidi, kama vile watu wengine wanavyojibu kwa ukaidi. Kuna watu wanaojibu kwa ukaidi, lakini Mungu awabariki kwa sababu ninyi ni watu wema. Yaani anasema, akamjibu kwa ukaidi. Haya 10 nasema, akasema, Mungu akamwambia, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inalilia kutoka katika ardhi. Nataka usikie, ukimuua mtu, ukimtendea mwenzako unyama, ukimdhulumu hata mtoto mdogo, haki yake bado itakulilia, na ndiyo inafanya wewe ukaweze kuishi maisha ambayo hayana mbele wala nyuma. Sijui kama mnanisikia. Ukimtendea jirani yako vibaya, ukimnyang'anya mke wa jirani yako, hiyo ni amri ya Mungu. Na ukifanya hivyo, nataka nikuambie utaishi maisha ambayo ni ya watu wanakulilia tu, yani unaliliwa, yani ile sauti inalia, sauti inalia, haki inalia, haki ya yule uliyemuua inalia, haki ya yule uliyemnyang'anya inalia. Unajua unaweza ukamnyang'anya mtu fedha, na unapomnyang'anya fedha, labda fedha hizi zile zilikuwa ni za kununua chakula, zinaweza kuwa ni za kupeleka mtoto shule, alafu ukachukua, haki inalia. Nataka niwatangazie leo, ni habari njema hii. Ungama dhambi zako, kamulilie Mungu, kamrudie Mungu aliye na uwezo wa kukutakasa na kukusafisha kabisa kwa jina la Yesu. Hata dhambi zako hazitahesabiwa tena. Jamani, Bwana sisikie amen. Haleluya jamani. Jamani, mimi naomba mbarikiwe sana. Ninaomba Mungu wa mbinguni akawabariki sana kwa jina la Yesu. Usitamani vitu vya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, usitamani mume wa jirani yako. Ishi na maisha yako. Kama una mume, nenda katafute wako.
Na kama hauna, njoo nikuombee, nafasi ipo. Haleluya. Wale ambao wanatafuta wake, kama huna, Ukunda Central wako. Haleluya. Haleluya tena watu wa Mungu. Yesu anatupenda jamani. Yesu anatupenda sana. Nataka nikuambie kitu kiliyomtokea Kaini mbaya sana. Kitu kilichomtokea Kaini mbaya sana. Aya 11. Basi sasa sikia, na sasa nataka kila mmoja afungue masikio yake. Sikia. Wale marafiki zangu mlioko pale, na nyinyi ndio nitawabatiza wa kwanza, ninyi mlioko hapa. Kwa jina la Yesu ninajua kuna mtu atabatizwa pale. Kwa jina la Yesu mtashinda pombe hiyo kwa jina la Yesu. Na Mungu atawasaidia, lakini unaanza kidogo kidogo ukimaliza. Haleluya. Yes, ninawatangazia habari njema leo ya kwamba Mungu ana mipango mahsusi ya kuwatoa katika maisha hayo ili kuwaweka kwenye maisha yaliyoinuka. Sasa sikia, Kaini asiyesikia neno la Mungu ni nini lilimtokea? Na usikia ile laana ambayo inayokuja. Basi sasa sikia, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Sikia haya 12 tena. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Sitaki kusema neno mengi. Sikia, Mungu anasema kwa sababu ya dhambi ya Kaini ya kumuua ndugu yake Habili, Biblia inasema ardhi imelaaniwa kwa sababu ya kitendo alichokitenda Kaini. Sikia, unaweza ukafanya biashara usifaulu kwa sababu ya mambo fulani uliyoyafanya, kwa sababu ulimdhulumu mtu fulani, kwa sababu ulimdhulumu mtoto mdogo, kwa sababu mambo fulani uliyoyafanya. Biblia inasema ardhi imelaaniwa. Ardhi ikilaaniwa, umelaaniwa kila sehemu. Ni kama Kenya. Mafuta tulinunua mafuta 90 petrol. Sasa mafuta yameenda karibu 200 lita moja. Yaani maisha yanaendelea kupanda kila siku. Maisha yanaendelea kuwa mabaya. Maisha yanaendelea kuwa mabaya. Yaani ukiongeza petrol ni kama umeongeza kila kitu. Na ardhi ikilaaniwa kwa sababu yako, ardhi ikilaaniwa kwa sababu ya kile ulichotendea rafiki yako, kwa sababu ya kile ulichotendea jirani yako, kwa sababu ya kile ulichotendea mtu fulani uliyompata, kwa sababu ya kile uliyomtendea mgeni labda aliyekuja kwenye milango yako, ardhi imelaaniwa. Ardhi ikilaaniwa, kila kitu kinapanda kama petroli inavyopanda. Ardhi ikilaaniwa, maana ukitembea unatembea kwa ardhi. Biblia inasema utakuwa mtoro, huwezi kukaa mahali pamoja. Utatoka vitongoji vya White House, utakwenda vitongoji sijui ni vya Nyango. Utakwenda kwenye vitongoji vya Nyango, utakwenda vitongoji vingine vya Shakahora. Ukitoka kwenye vitongoji vya Shakahora, utakwenda kwenye vitongoji vingine sijui. Yaani utakuwa mtoro, unakimbia kila sehemu. Nataka nikuambie kitu kwa jina la Yesu Kristo. Ukiona mtu kila siku anatoka kwa huyu, mara yuko pale, huyu ni mtoro. Na sijui kama ninaweza kukusomea somo lingine la ajabu sana. Unajua Biblia ni tamu sana. Na nashukuru Mungu amenipa hilo fungu, nilikuwa nalitaka sana. Kitabu cha Kumbukumbu ya Taurati 28, ili usikie Mungu anayoyaunganisha maneno. Kitabu cha Kumbukumbu ya Taurati, sikia wapenzi wa Bwana, neno la Mungu ni tamu sana. Kitabu cha Kumbukumbu ya Taurati 28 na aya yake 66. Sikia, fungua masikio usikie vizuri. Biblia inasema hivi, kulingana na hayo maneno nimeyasema, anasema hivi, aya 66, na uzima wako utakuwa na wasiwasi mbele yako. Yaani unaishi maisha ya wasiwasi mbele yako, nawe utakuwa na uoga usiku na mchana, Wala hutaamini kamwe maisha yako. Alo, yani unaishi maisha usiyoyaamini, unaishi maisha ukiwa na wasiwasi, unaishi maisha na uoga. Mungu hata hajatuumba tuishi maisha ya namna hiyo. Huyo ni Habili. Kwa sababu gani Habili alifanya hivyo? Kwa sababu alimuua ndugu yake. Kwa nini Habili alifanya namna hiyo? Habili alimuua ndugu yake. Kwa nini Kaini alifanywa hivyo? Kwa sababu Kaini hakulisikia neno la Mungu, hakuliheshimu neno la Mungu, hakunyenyekea kwa miguu ya Yesu ili akafanikiwe. Hakujinyenyekesha kwa jina la Mungu wa mbinguni ili akaweze kufanikiwa. Nataka nikuambie hivi, njia Bwana njia yako, kuziba njia zako kwa miba, Mungu anaweza akaondoa. Ngoja nikuongezee fungu moja tunapomaliza kwa jina la Yesu. Ayubu 6 na haya yake ya 18. Kitabu cha Ayubu 6, Ayubu 6, Ayubu 6 haya yake ni ya 18. Sikia, nataka usikie. Mungu wa mbinguni ananena na wewe, na usidharau maneno haya ya uzima. Kitabu cha Ayubu 6 haya ya 18, maandiko yanasema hivi, na kusomea: misafara isafirio kwa njia yao hugeuka. Yaani misafara isafirio kwa njia yao hugeuka, hukwea kwenda barani na kupotea. Unasikia? Yaani unaona ile misafara yenu ile, kwa sababu misafara yenu haina mipangilio mizuri na haina mkono wa Mungu, itageuka na kupotea. Wale walioliacha neno la Mungu watageuka na kupotea, watageuka na kupotea, kwa sababu misafara hiyo Mungu hajaikubalia. Kuna watu, by the way, kuna watu wanaofikiria ya kwamba maisha tu peke yake duniani ya kwamba ni kitu kimoja tu. Hivi Mungu akikupa kibali, hivi leo ukipata kibali cha Mungu, sikia, hivi leo ukipata kibali cha Mungu, ninakuambia kwa jina la Yesu, maisha yako yatabadilika na Mungu hatakukompensate maisha yako umeishi kwa ufukara kwa miaka mingi. Yaani Mungu ukipata kibali cha Mungu hivi leo, wacha kusema ati mimi nikiuza mboga siwezi kufanikiwa. Kuna watu waliuza mboga wakajenga magorofa, maana walipata kibali cha Mungu. Alafu wewe unaangalia tu kibali chako labda ni kuuza pombe. Ninakuambia kuna vitu vingi 101 ambavyo vina baraka. Kuna kazi isiyokuwa na baraka, lakini kuna kazi zingine zina baraka. Jamani, naposema hivyo sikosei mtu, lakini naongea kwa upole ili kukuelekeza. Kuna watu ambao shetani amewaelekeza akawaambia kwamba njia moja tu ya kufanikiwa ni hii. Mungu ana njia 101 ya kukufanikisha. Ni wewe mwenyewe ugeuke na ufuate njia yenye uzima. Jamani, nataka tusonge mbele nataka tuombe pamoja. Nini nataka nikuombee? Nataka tu nikuombee. Nataka tusimame ili niwaombee. Na mnapokuja mbele kwa maombi, nataka nikuambie Biblia inasema neno lake ni taa ya miguu yangu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Kitabu cha Zaburi 119 aya 105. Yaani neno la Mungu, ili neno ambalo limekataliwa na watu wengi, ili neno limekataliwa na watu wengi, ili neno watu wamelikataa, ili neno ndiyo taa ya miguu yako, na miba utaiona na utaruka. Miba ikiwekwa kwenye njia yako, hiyo miba Bwana ataiondoa. Bwana hana uwezo wa kutoa miba. Bwana ana uwezo wa kusafisha njia yako, njia yako ambayo imeshibwa na waganga na wachawi. Hivi leo Bwana anaisafisha kwa jina la Yesu. Jamani, naomba muje hapa. Naomba muje hapa kwa jina la Yesu. Piga hatua. Piga hatua, njoo tu kwa jina la Yesu Kristo. Hata wale ndugu zangu nimewaambia wakunywe kidogo kidogo, na nyinyi njooni hapa. Njooni hapa kwa jina la Yesu. Hivi Yesu anawaita.
Na msifanye, njooni tu, ni njooni marafiki zangu, na nyinyi ndio mtabatizwa hapa wa kwanza. Ninawaombea sana hivi, ninawaombea. Ninaposema hapo hivyo, ninaongea kwa sababu ninajua Mungu anawapenda sana. Ninataka muje, simameni tu. Hiyo pombe yako unaweza ukaja nayo, unaweza kuja nayo kama unaona mtu anachukua, ama kama mtafika hapa, simama mahali mlipo, simama tu mahali mlipo. Asante sana, simama na wewe pia, simameni, nataka kuwaombea. Asante sana, Bwana awabariki sana kwa kusimama. Mimi nina nia nzuri na huu mkutano una nia nzuri kwa sababu Mungu anataka kukufikia. Jamani, ninaomba Mungu wa mbinguni afungue moyo wako na akili zako ukaone vile Mungu anavyolia kwa sababu ya maisha ambayo umeyaishia. Maisha ya msongo mwingi, maisha yasiyokuwa na furaha. Kalipende neno la Mungu. Yesu ambaye amekataliwa sasa hivi amekuwa ndiye jiwe kubwa la pembeni, ndiyo jiwe kuu la pembeni. Yesu, watu waliomkataa Yesu ndio wamehangaika sana. Nyumba zilizompenda Mungu, nenda muangalie hata mahali mmetoka. Waliomshikilia Yesu, maisha yao wanaishi maisha mazuri, hata wanafaa vizuri, hata watoto wao wanafaa vizuri. Kwa nini sisi tubaki kwenye maisha ya ufukara namna hii? Nataka niwaambie hivi leo Bwana atabadilisha maisha yenu. Hivi leo Bwana atasafisha njia zenu. Hamtaishi kama vile Kaini. Hamtaishi kama Kaini. Ninakemea maisha ya kuishi kama ya Kaini yashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninayakataa kwa jina la Yesu. Mimi sitaki kuishi maisha hayo. Nataka niishi maisha ya kumfuata Yesu, maisha ya kuheshimu watu wakubwa, maisha ya kuheshimu ndoa za watu, maisha ya kuheshimu kila mtoto mkubwa wala mdogo, maisha ya kuheshimu hata ndege. Sitaki nichukue mawe na huyo ndege hata haja nifanya kitu, mimi ninamrushia tu mawe nimuue. Unajua Mwafrika, tupende paka ndege, mpende ndege. Unachukua jiwe. Na kuna watu wengine wanapenda kuwaua. Mpaka akiona mbwa tu anatembea, mbwa naye anatafuta maisha kama wewe tu. Alafu mtu anakimbia tu anachukua mawe ama piga mbwa. Shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Tunataka maisha ya kupenda vitu vya Mungu, maisha ya kupenda wana wa Mungu, maisha ya kupendana, maisha ya kubebana kwa utukufu wa jina la Yesu. Sitaki niwasimamishe sana. Sitaki niwasimamishe sana. Nataka tuimbe wimbo huu. Na kila mmoja ataimba. Na wale ndugu zangu nataka nisikie wakiimba. Damu ya Yesu. Ukiinua mkono wako juu hivi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Malaika wa mbinguni shuka hapa tuombe. Malaika wa mbinguni shuka hapa tuombe. Malaika wa mbinguni shuka hapa tuombe. Asifiwe Mwokozi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mkuu, hakuna mwingine tunayeweza kumlinganisha naye. Yesu, asante kwa sababu ya mkutano huu. Asante kwa sababu wana na binti zako wameishi katika giza kuu. Asante Yesu kwa sababu hawa walioishi kwenye giza kuu leo hii nuru ya ajabu imewashukia. Nuru ya ajabu imewashukia, nuru ya kuwatakaza. Maovu yote wametenda na laana zote ambazo zinazowafuata hivi leo tunazikataa. Hivi leo tunazikataa, tunaziharibu, tunazikanyaga katika Jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana, tamaa walio nayo mbaya ukaiondoe kuanzia leo. Tamaa walio nayo mbaya ukaiondoe kwa jina la Yesu. Wawe na tamaa nzuri, tamaa ya kukutukuza, tamaa ya kukuinua, tamaa ya kupenda neno lako, tamaa ya kupenda watu wa Mungu, tamaa ya kutembea na watu wa Mungu, tamaa ya kuchukia maisha ya kudunishwa, na wawe na tamaa ya kuinuliwa. Baba, hatungependa kuishi kama Kaini. Kaini aliua, Kaini aliua, Kaini alidanganya, Kaini alikataa jina lako, Kaini alikataa neno la uzima. Bwana, leo hii umetupa ukatuambia kuwa Bwana uko tayari kuondoa miba iliyowekwa na Ibilisi kwenye njia zetu, miba ya kutuzuia tusiendelee, miba ya kutuletea laana kwa watoto wetu na majirani zetu na nyumba zetu kwa jumla. Kwa jina la Yesu ninakemea, kwa jina la Yesu ninafunja ngome zote za Ibilisi. Kwa jina la Yesu ninaomba damu ya Yesu ukaunyunyishe kila mahali mahali hapa. Ninaomba nguvu za mbinguni zikashuke kwenye mahali hapa, ukapata kase Yesu Kristo. Kusiuzwe pombe, bali kuuzwe maziwa na maji, kwa utukufu wa jina lako. Kuna wale wanaobugia pombe lakini maisha yao wanalia, wameteseka sana. Ninaomba kuanzia leo Bwana, ninaomba kidogo kidogo waachane nayo hatimaye, kidogo kidogo, na mwisho wake waachane na pombe kabisa, waachane na bangi kabisa, waachane na miraa kabisa. Nawe wao wachungaji, ninatangaza Kristo wao wainjilisti, ninatangaza Kristo watangaze habari njema za Yesu. Asante Bwana kwa kutusikia. Asante Bwana kwa sababu umekutana kila hitaji la kila mtu. Ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tupige Yesu makofi. Asante sana. Bwana awabariki sana.